Ngoja kwanza nimtamanishe huyu. Yaani bosi atanipa dola 100,000 akitembea na mke wangu.
Kuna nini kwani mume? Mbona unashangaa? Kumbe bosi.
Ah, Madam Wema, tafadhali naomba uende katika ofisi yangu mara moja akanichukulie yale mafaili.
Ah, sawa bosi. Mume wangu, narudi sasa hivi.
Usisahau na yale mafaili ya jana.
Okay, sawa bosi.
Huyu anamfukuza kijanja mke wangu. Ah, bwana Machino, bila shaka umeona ujumbe wangu eh? Kwa nini sasa bosi unanifanyia hivi? Wewe umeniambia una shida ya pesa ili umtibie mwanao, na mimi sharti langu ndo hilo. Da! Mke wangu huyo, ngoja nizifiche hizi hela kwanza.
Ah, bosi, zile dokumenti hizi hapa katika yale mafaili ulioniambia.
Asante sana. Ah, nilikuwepo jamani, ngoja niende ofisini kwangu.
Okay, sawa bosi. Mbona mume wangu ameduaa hivi? Ah, mume wangu, kwani kuna nini?
Hamna kitu mke wangu, acha niende ka.
Nakujua mume wangu, hebu niambie kuna nini?
Mke wangu, hela hizi hapa hizi.
Jamani, kumbe una hela mume wangu.
Hizo hela za moto kanipa bosi hizo.
Jamani, bosi Msauzi kweli ana roho nzuri.
Hizo hela akatoa kwa
Mungu ambariki sana bosi Msauzi. Hii hela itasaidia matibabu ya mtoto, atafanyiwa operation, tutalipia na kodi jamani, mume wangu.
Mke wangu, hizo hela nimekwambia za moto, za masharti hizo.
Za masharti kivipi yani?
Anataka alale usiku mmoja na wewe akudinye.
Unasemaje mume wangu? Yaani atembee na mimi?
Nadhani umenisikia alichokiongea. Hebu lete hizi hela tumrudishie mwenyewe kwanza, maanake ushakuwa upumbavu.
Hapana mume wangu, hamna kumpelekea. Hizo hela tunazihitaji hizo.
Lakini masharti yake umeelewa?
Hata kama mume wangu wewe mwenyewe hauna hela, sasa unafikiri tutafanyaje? Na mtoto anaumwa, sija kafa tu.
Hata kama mke wangu, mimi sikubaliani na hili. Bora nifanye kazi usiku na mchana.
Kumbuka ugonjwa wa mtoto, tusubiri mpaka tupate pesa, tusije tukamkosa tu mtoto wetu.
Mke wangu unataka kunisaliti.
Sikusaliti mume wangu, hii hela tunahitaji kwa hali na mali. Hata kama hutaki itasaidia matibabu ya mtoto.
Mke wangu, we mke wangu we, sasa unaenda wapi? Da!
Umaskini mbaya, mke wangu anataka kudinywa huku mimi naona. Ah, bosi, unaweza ukaniruhusu niingie tafadhali?
Ah, Madam Wema, kwa nini nikatae? Mwa, karibu sana.
Ah, mume wangu ameniambia kuhusiana na zile pale hela, ndo nimekuja mimi. Ndo nimekuja ili unieleweshe vizuri mimi.
Okay. Wala usijali, kazi ni nyepesi mno.
Ehe.
Wewe na mimi usiku mmoja tukidinyana, natoa kititako cha hela kwa ajili ya matibabu ya binti yenu. Yaani hizo dola 100,000 sitowakopesha wala nini, malipo yake ni hayo tu, na ukikataa kazi mutaikosa.
Tutaikosa tena.
Mimi ndo bosi, mkikataa kazi mutaikosa.
Ah, okay. Basi acha nikaongea na mume wangu vizuri ili tujue.
Mi sina shida.
Okay, sawa. Muda sio mrefu nitakuja kukupa majibu mimi.
Okay, ila Madam Wema zingatia, na kupeni nusu saa kujadiliana ili mnipe jibu la kueleweka
Okay, sawa bosi, hata usijali.
vizuri sana. Nakusubiria.
Ah,
Huyu mtoto nakwambia nilikuwa namtamani.
we mume wangu huyu, hata nikimwambia hawezi kukubali huyu. Yaani anaendekeza wivu tu. Ah, hela yenyewe hatuna kwa ajili ya matibabu ya mtoto. Ah, alafu yeye anaanza kuniletea za kuleta. Hilo inaniuma mimi. Nani tena? Hospitalini.